Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Karibu katika PM Sports News hii leo. Tiketi za mashabiki basi la Simba safari ya Zambia zimekwisha. Singida Fountain Gate kupiga kambi Dar es Salaam, maandalizi ya kombe la shirikisho dhidi ya Future, na Jadon Sancho amkataa wazi wazi kocha Erik ten Hag wa Manchester United juu ya kiwango chake cha mazoezini kabla ya mchezo na Arsenal. Mtazamaji wa PMTV, karibu sana katika PM Sports News. Nami naitwa Juma Idi. Twende zetu katika viwanja vya michezo. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo Simba Sports imetangaza kwamba tiketi zote zilizokuwa zikiuzwa kwa ajili ya safari ya Zambia katika mchezo wa raundi ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo zimekwisha malizika. Simba inatarajiwa kucheza katika mchezo huo Septemba 16 katika uwanja wa Levy Mwanawasa, huku mashabiki wakitarajiwa kuondoka tarehe 13 kisha watafika Zambia tarehe 15. Basi hilo litaanza safari ya kurudi Tanzania Septemba 17 mara baada ya kumalizika katika mechi hiyo, ambapo Simba malengo makubwa kabisa katika msimu huu ni kufika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi, sherehe zake hizo zitapendeza kwa mashabiki kuungana nao katika mechi hiyo ya raundi ya pili, lakini ni ya kwanza kwa upande wa Simba katika michuano hii. Wakati huo mtazamaji, kutokana na maombi ya mashabiki wengi, wadau wengi wa klabu ya Simba, taarifa ambazo nimepenyezewa ni kwamba basi la pili limeandaliwa na tiketi zake zitaanza kuuzwa ili kuweza kuridhisha ama kukidhi ile hamu ya mashabiki kujazana kwa wingi katika uwanja huo wa Levy Mwanawasa. Kwa hiyo ni taarifa njema baada ya tiketi za basi la kwanza kumalizika ambazo zilikuwa zikiuzwa 200,000 kwa kila tiketi moja. Nafikiri ni habari njema. Na tukiachana na taarifa hiyo, twende katika wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya Singida Fountain Gate wenyewe wameanza safari ya kuelekea katika jiji la Dar es Salaam wakitokea kule mkoani Singida. Hii ni kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya Future katika raundi ya pili ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka kikosi cha Singida kiliweza kupenya katika nafasi hiyo ya kuelekea katika raundi ya pili kwa kuweza kuitoa JKU ya visiwani Zanzibar kwa jumla ya aggregate ya goli 4-3. Tuelekee katika kambi ya Stars kule Algiers, katika nchi ya Tunis kule katika mji wa Tunis, ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi yake ya kujiweka sawa katika mchezo wa kujiandaa wa marudiano dhidi ya Algeria kufuzu AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast. Ingawa michuano hiyo itafanyika Januari, lakini bado inaitwa 2023 AFCON. Lakini kikosi hicho ambacho kiliondoka katikati ya wiki iliyopita kimejumuisha wachezaji wanaocheza soka kwa hapa nyumbani, lakini pia wale wa nje wakitarajiwa kujiunga na kikosi hicho kule katika kambi ya mji wa Tunis. Stars ipo katika kundi F, nafasi ya pili nyuma ya vinara Algeria, wenyewe wakiwa wanahitaji tu alama moja ama kutopoteza mchezo huo, lakini pia kuangalia matokeo ya Uganda dhidi ya Niger na kuwaombea tu wapoteze mchezo huo ama kutoka sare. Lakini hata kama Uganda atashinda, Stars akafungwa, basi itaangaliwa aggregate ama zile goli za kufunga na kufungwa, kwa sababu mpaka hivi sasa Stars ana negative moja, yani anadaiwa goli moja, lakini Uganda ana negative tatu, anadaiwa magoli matatu. Lakini pia inaweza kukutanisha head to head walivyokutana ilikuwaje. Yote hayo ni matokeo ambapo wale wanaokutana alama zikiwa sawa, basi wanaangalia game zao zilizokutana matokeo yalikuwa vipi. Lakini yote kwa yote tuiombee tu Stars tuweze kupata sare katika mechi hiyo dhidi ya Algeria ili timu iweze kufuzu. Twende katika taarifa nyingine moja kwa moja katika michuano ya katika taarifa za kimataifa, tukianzia kule barani Ulaya ambapo Jadon Sancho amesema amekuwa akishushiwa lawama katika muda mrefu sana baada ya mkufunzi wa Manchester United ama kocha wa timu hiyo Erik ten Hag kusema kwamba aliachwa katika mechi ya Jumapili huko Arsenal wakiwabamiza Manchester United bao 3-1 kwa sababu mchezaji huyo alikuwa duni ama alikuwa ameonyesha kiwango cha chini katika mazoezi Mshambuliaji wa kimataifa wa Uingereza hakusafiri hadi katika uwanja wa Emirates kwa ajili ya mchezo huo ambao United waliweza kupoteza baada ya kutoka mbele wakiongoza bao 1-0. Ten Hag alisema Sancho hajafika kiwango kinachohitajika kuweza kujumuishwa, lakini Sancho akamjibu kupitia mtandao wa kijamii akisema, tafadhali usiamini kila kitu unachosoma. Sancho aliandika katika mtandao wake wa kijamii, sitaruhusu watu kusema mambo ambayo si ya kweli kabisa. Nimejiendesha vizuri sana katika mazoezi wiki hii, akimkataa kocha wake asimtupie lawama kwa kukosekana kwake katika mchezo huo. Tukibaki katika taarifa hiyo hiyo inahusiana na masuala mengine ya kiusalama, ambapo polisi wachunguza shambulio linalodaiwa kufanywa katika uwanja wa Emirates wakati Arsenal ilipoweza kushinda bao 3-1 dhidi ya Manchester United Jumapili, kufuatia kusambaa kwa picha katika mitandao ya kijamii zinazowaonyesha wachambuzi wa Sky Sports Micah Richards pamoja na Roy Keane wakihusika katika ugomvi na mtu binafsi. Nahodha wa zamani wa United Roy Keane aliripotiwa kuwa mwathirika wa shambulio hilo, na Sky Sports wanasema kwamba Richards alikuwa akitenda ili kutuliza hali ya mambo katika mchezo huo. Beki wa zamani wa Manchester City Micah Richards pamoja na Roy Keane, raia wa kutoka kule Ireland, walikuwa wakifanyia kazi Sky Sports kama wachambuzi katika mchezo huo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Tuhitimishe katika tennis, michuano ya wazi ya Marekani ambapo Iga Swiatek alishindwa kutetea taji lake la mashindano ya wazi ya Marekani baada ya kukutana na mtu mwenye uchu wa hali ya juu na kuweza kumchapa na kumtoa katika 16 bora. Huyu anaitwa Jelena Ostapenko. Lakini mchezaji huyo bora kabisa wa Poland Swiatek alishindwa kwa seti 3-6, 6-3 na 6-1 na Ostapenko anayeshika nafasi ya pili kutoka katika nchi ya Latvia katika mechi iliyopigwa Jumapili katika mji wa New York. Kwa mbinu yake ya kutoogopa na ya fujo, Ostapenko alishinda kwa washindi 31 na kumlazimisha Swiatek kuweza kufanya makosa mengi sana katika mchezo huo, kitu ambacho kilimsababisha mwanadada huyo akaweza kupoteza taji lake la mashindano ya wazi ya kule nchini Marekani. Mtazamaji wa PMTV, twende tutazame video yetu ya hii leo baada ya kumaliza katika PM Sports News. Namna hiyo umeweza kuangalia video yetu ya hii leo na nafikiri umeburudika kiasi cha kutosha. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Tunajuzana sana mengi ya kimichezo kule. Lakini kama mara yako ya kwanza unatazama PMTV, usiondoke bila kusubscribe. Tuwe na wewe masaa 24 katika vipindi vyetu. Mimi nakutakia utazamaji mwema vipindi ambavyo vipo hapa. Utaburudika unapotazama vipindi vyetu ambavyo vimepita na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa heri.